Mwake ni sukari. Nimepokea agizo la mkuu wa wilaya yetu ya Nanyumbu la kututaka sisi wafanya biashara kuuza sukari kwa bei elekezi isizidi shilingi 3,200. Nimelipokea kwa furaha. Niombe tu wale ambao wana maduka ya jumla ambao wanatuuzia sukari wasizifiche, tuendelee kuwahudumia wananchi, tupate faida kidogo, lakini tutakuwa na wateja wengi, bado tutakuwa tunapata maendeleo. Kwa hiyo nashukuru sana na tunamkaribisha mara kwa mara tutembelee kwa ajili ya kutunyoshea mambo ambayo yanaenda tofauti.
Kwanza mimi hapa na bahati natoka Kibwezi, mambo haya leo nafurahi kweli kusema ninywe chai.
Huko sukari shilingi ngapi? Ilikuwa nauza shilingi ngapi?
Haieleweki. Hata mimi namna ya kuuliza sukari naliacha. Yaani haieleweki bei yake.
Mm.
Hivi hapa nashukuru kweli Mungu ametujalia. Na mwezi wetu leo kuja mkuu bila kunywa chai au uji wa sukari kweli tutakuwa wapi?
Mm. Mm. Mm.
Serikali inatengeneza, mimi nashukuru sana. Nipeni mkono hivi.
Agizo la serikali ya sukari imefanya vizuri, maana itawasaidia watu wa chini na wa hali ya duni.
Akasema achana na huyo.
Kwa hiyo nalishukuru agizo la serikali na liendelee, maana ilikuwa hali sio nzuri, hasa mwezi huu unayekuja wa mfungo, hali ingekuwa tabani. Kwa hiyo serikali kama imeona hivyo, sisi tunashukuru kuanzia watu wa chini mpaka watu wa juu, maana itawasaidia watu wa aina moja.
Lakini sasa tukimkamata sasa juu ya hali yetu tulionayo kuhusu sukari. Sukari inauzwa kwa bei ya kulanguliwa isiyokuwa ya serikali. Sasa tarehe 15 mwezi huu, mimi kama mkuu wa wilaya nimepata agizo la serikali juu ya bei elekezi ya sukari kwamba bei ya sukari itauzwa kwa mfuko wa gunia, kwa mfuko wa kilo 50 utauzwa shilingi 145,000 na kilo moja itauzwa kwa shilingi si zaidi ya 3,200. Kwa maana nyingine bei ya jumla ni shilingi 2,600 hadi 2,900. Bei ya rejareja ni shilingi 2,900 hadi 3,200. Sisi baada ya kupata tamko hilo au agizo la serikali, mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Nanyumbu nikaitisha kikao. Hicho kikao kilikuwa na ajenda mbili tatu, ndipo tukapata nafasi ya kuunda kamati ndogo ya watu kwenda kufanya uchunguzi juu ya bei ya sukari inauzwa ndani ya Mangaka na vitongoji vyake au na kata zake za pembezoni. Baada ya hilo tukakuta kama watu wawili watatu wana sukari ya kutosha wameifungia ndani pale Mangaka. Maamuzi tuliyoyachukua ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na kila sababu ya kufanya mambo makuu mawili. La kwanza, kutaifisha sukari zote tulizozikuta ambazo zinauzwa nje ya bei elekezi ya serikali. Lakini la pili, kuwafungulia kesi ya uhujumu uchumi. Mnajua uhujumu uchumi, si ndio? Mtu anaweza kaa miaka 30 ndani bado uchunguzi unafanyika. Familia yako ipo? Mke wako utamkuta? Sasa ameshaondoka. Sisi baada ya kuona kwamba vijana wengi wa Nanyumbu ndo wanakuwa kibiashara, ndo wanaanza maisha. Na mimi kama mkuu wa wilaya wenu nataka vijana wengi wa wilaya Nanyumbu wakimbie badala ya kutembea. Yaani kwamba biashara nyingi zizunguke, mzunguko wa hela uwe mkubwa ndani ya Nanyumbu. Tukaamua tufanye mambo mawili yafuatayo. Tukaacha mara ya kwanza, tukaonea huruma. La kwanza, Ikabidi tuwape jukumu TRA waangalie, je, hiyo sukari ilifuata taratibu zote za uingizaji, ina nyaraka za kutosha? Kama haina au kama ilikiuka, ilipe fidia au kutoa faini. Lakini la pili ikawa kwa kuhakikisha kwamba sukari yote, badala ya kutaifisha, badala ya kuwafungulia mashtaka mahujumu uchumi, iuzwe kwa bei elekezi ya bei elekezi ya serikali ya 145,000 kwa mfuko wa kilo 50 na shilingi isiyozidi 3,200 kwa kilo moja. Tuliwakamata akina Kayuni, akina Matajabu na wengine, tuliwafungia biashara zao. Lakini baada ya kuona hiyo, tukawapa notice ya kukamata mifugo yao. Bahati nzuri faini wakalipa. Tumeamua kuwafungulia biashara yao.